Msanii anayejulikana kama Harmonize yuko fully booked na ameweza kuachia ujumbe pale kwenye Instagram ambayo imekuwa ni booking schedule yake, ambayo anasema tarehe 14 Septemba atakuwa pale Zanzibar na tarehe 15 atakuwa pale Mbeya, tarehe 19 atakuwa pale Zanzibar bado, na bado 20th September atakuwa Dar, 27th September atakuwa Mbeya, na pale amekuendelea pia akaweka 11 Oktoba atakuwa Dar, na Dodoma atakuwa tarehe 7, na Novemba atakuwa pale US tour. December atakuwa ni tour ya East Africa tour, na Januari anakwenda Europe tour. So Harmonize amejipanga sana na inaonekana ni kama mwaka mzima atakuanga yuko fully booked. Kazi ni kuachia majembe na kuenda kwenye shows ambazo ni za kimataifa na local. Na pia uzuri hajasahau watu wa Tanzania, manake pale tunapata show zaidi ya 7 ambazo zitakuwa ziko pale nchini Tanzania, na tatu ama tuseme ile ya US unapata ni states tofauti. So watu wa US atakuja kuachia atuambie atakuwa state gani pale USA, East Africa atakuja eneo gani, na Europe tour atatuambia ni countries gani na gani ataweza kukua akienda kuperform. Mafanikio ya Harmonize imekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa msanii ambaye ametokea na akachipuka na akajishikilia akakuwa na lebo yake na anazidi kupata mafanikio zaidi na zaidi, na collabos ambazo amekuwa akizifanya za kimataifa zaidi pale nchini Tanzania. Na ni msanii amewahi kufanya ngoma na Burna Boy na amefanya na watu wengi, amefanya na Rude Boy ambaye anatokea pale Nigeria. So Harmonize ni big deal na anazidi kusonga zaidi na zaidi. Hapa nchini Kenya aliweza kufanya na BN ambaye ni msanii anasikilizwa sana kwenye platform za kama Spotify na anasikilizwa sana kona mangoma kali kali, na BN ni msanii pia anaimba zaidi na zaidi. So Harmonize anazidi kuwasha moto zaidi zaidi zaidi. Hebu type kwenye comment section tuambie Harmonize ni mpambanaji au sio mpambanaji. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.